Nikipiga kina nani Omosh 1 Hour na Nuru Okanga. Raundi hii mtanitishia vile mlinitishia. Vierere zenu hamkuona duka ya Wakenya, mkaona duka ya Wasomalia, mkaamua kuenda ku advertise. Nyinyi na ile ujinga yote mkapatiwa suti. Kupatiwa suti, nyinyi ndio hao mnakuja mnaanza kujisifu hapa Jacaranda kuonyesha watu mna advertise. Sasa ndio hao Maoria nawaambia mrudishe suti zenu kama mlijua vizuri. Nyinyi ni watu mko na akili timamu. Mbona mkaenda pale, mkaenda kwa duka ya Moria, mnaenda ku advertise duka ya Moria na Mkenya akaapa, Mjaluo akaapa. Omosh, wacha nikwambie kitu moja. Kuna Wajaluo wanauza masuti. Msione wakivalia, si ati wauzi, wanauza. Ukienda CBD, ukienda mpaka sijui ninaweza kueleza aje. Hizo wako na maduka. Wajaluo wako na maduka. Nyinyi hamtaki kwenda kununua huko masuti, mnakimbia kwa Maoria. Watu wenye wametoka kule Mogadishu, vita zimewachosha, wanajeshi wetu wamekufia huko. Nyinyi mnakuja mnapelekwa hapo kwa Maoria, wenye wametoka Somalia, wanakuja na wadanganya ati tu advertise nini zetu, maduka zetu. Masuti zenyewe zimewekwa majini. Wewe ukitembea, unatembea kwa watu, wewe ukitembea unaona kitu yenye napenda ni gani? Ni kufanya hivi, wacha nitumie hiyo njia. Hii Kenya ni yetu my friend. Inua Mkenya mwenzako. Wacha ni ujinga ati ile ati umejulikana. Wewe umejulikana. Lakini fikra ni moja. Sisi ni Wakenya. Nani amekuja na ile kitu ya kuniambia ni advertising? Ukiniona mimi unaniambia mimi ni maskini. Siwezi ingia kwa duka, uwezi ukaingia kwangu ukaadvertise. Lakini Waoria mwenye ametoka from the way Somalia amekuja hapa Kenya anakupatia suti. Wewe hujui ile suti ameweka nini ndani, ndio wewe unavalia tu kwa sababu unavuta bangi. Lakini unapata pale Mjaluo Mluya anauza pale, hamtaki, mnamuita ni maskini, mnamuita sijui ni juu mmeona nyinyi ni maceleb. This round nataka unikujie uniambie. Hakuna haja. Mimi hata nikiona saa hii, nataka kuambia Omosh 1 Hour, nikiona saa hii Mjaluo amevalia suti, nikiona saa hii Mluya amevalia suti na ameniambia hiyo suti nimenunua kwa Mkikuyu, nimenunua kwa Mkamba, nimenunua kwa hizi kabila za Kenya. Hapo nitafurahia. Lakini uniambie ati nini nimeenda nika advertise. Saa hii unaambiwa una advertise duka ya mtu, unaambiwa mpaka jina imeandikwa, umeshindwa kusoma. Then unatembea na suti una advertise. Wewe unainua ule mtu. Kwani niulize hilo Savannah, ukienda mpaka 17 hakuna maduka zenye Wakikuyu wanauza. Hata kama ni wabaya, mnasema ni wabaya, masuti ziko pale, viatu ziko huko. Lazima mtakuja kukoroga akili kutoka Sudan, kutoka Somalia, akukoroge uende ununue suti kwake, ndio sasa ujione wewe ni celeb. Ukitembea uende CBD, uende mpaka audio, utapata Mjaluo ako na duka mpaka na viatu, lakini unapata ng'ombe za watu. Heri wache tusiingie huko, wache tuende Eastleigh kwa Maoria tuwauzie, wapewe pesa zao, wapeleke kwa hizo majini zenye wanavalianga hizo manguo zao, wakiweka ndani, ati sasa ndio tukua tumefaidika. Mimi nawaambia nikirudia, naambia Omosh 1 Hour na Nuru Okanga, nataka kuambia hivi, nyinyi ni maceleb, hatujakataa, lakini kitu ni swali ni je, utainua Mkenya ama utainua foreigner?
Mwenye anapigana vita. Sasa mimi hata Mkongo aweza akakuja hapa na zile vita zinaendelea kule kwao, akuja niambie, akuja auza hapa, mimi niingie nianze kununua kitu yake ama ni advertise kitu yake juu yeye analipwa na UN. Ukiangalia mwisho wanao, ukimuuliza maneno ya UN ajui UN ni nini. Ukiuliza Nuru Okanga ajui. Lakini wao ni kazi yao ni kama ni zile kondoo zinaenda kuanguka kwa shimo. Ya kwanza jielewi, ya pili inafuata. Hawajielewi. Waanguke kwa shimo wote. Halafu kiongea mtu anakuja kuniambia ati nikuombe msamaha kwa kamera. My friend, utangojea na utangojea na hakuna siku nitakuja kwa media niseme pole nilikukosea. Hiyo nitakuwa natumika kwa ujinga kama Mkenya wa kawaida. Mwenye aliwainua aliwainua na akawapatia akili, lakini hii akili mkutumia, mlitumia mavi ya ng'ombe. Unajua huyu mzee mimi hata mimi simpendi, lakini aliinua Nuru Okanga hapa. Omosh 1 Hour kidogo akashikwa akainuliwa, then hawakujua anapimwa akili, wakaona wako sawa. Lakini mimi nataka kuambia hivi leo hii, nataka kuambia hivi, unaona Mjaluo, Mluya ni hivi, lakini ujinga yenu mumehama Kenya mkaenda Mogadishu. Saa hii mmepatiwa masuti zimejaa majini, maspirit ya majini, mnavalia, mnaringa mkienda nazo kwa studio zenu yenye nini mmefungua. Kwa mjui. Halafu mtu akuja niambie ati kuja tuende kwa studio yako, kuja kwa wewe unakuja kwako kama nani? Na sasa hivi umevalia koti hujanunua kwa Mkenya, umenunua kwa mtu mwenye mapepo zake zimetoka. Uje tuende sasa hii studio umenunua na Msomalia, umepatiwa kamera na Msomalia. Mimi naongea na hasira na naongeanga zangu. Lakini ukweli ni Wakenya ni wangapi wenye wanauza masuti zenye mnaweza advertise? Ni masalebu wangapi wana advertise mashopu zao? Alafu mimi mtu anione nikipiga content yangu ati napiga mheshimiwa niite. Kama unaniita niite kama wewe ni Mkenya. Lakini mtu kama Aden Duale, mtu kama Haji, mtu kama sijui nani aniite, ananiita kama nani? Na ametoka kule Somalia, amekuja hapa Kenya. Iteni wajinga wenye wajui history ya Kenya na wajua hao wa Somalia, ndio tupate jina Somali na tupate jina Masomalia walitokea wapi? So mimi mtu akiniona usikuje kuniuliza mbona nilipiga content. Mimi nawaambia ukweli, mmetusi waheshimiwa wengi, lakini mimi nawaambia nyinyi, nyinyi ni wajinga, nyinyi ni kondoo, hamjielewi, na ni ile kondoo yenye imekatwa mkia. Mtu wa kwanza ni Omosh 1 Hour, mtu wa pili Nuru Okanga. Hakuna venye mtu anakuja hapa ati mtu ako hapa Mluya anauza, Mjaluo anauza, hao watu kumaanisha Omosh 1 Hour si Mluya, si Mjaluo. Omosh 1 Hour ni Mluya, hii ni ile group ya Somali wenye walileta wa Somali hapa. Then wanakuja wanapiga hapa konde kupurangi hapa watu. Hati wananyang'anywa masuti. Suti ni wewe umebeba majini. Umepatiwa kamera. Umefunguliwa studio. Kwani Bisanda hapa nani wanakaa hapa? Wengi ni Wasomali. Ukweli ni hivi, mimi nataka kuambia tu Omosh 1 Hour, nataka kuambia Nuru Okanga. Saa hii msijione nyinyi ni brand. Tutakuja, si pia sisi tutakuwa tuna. Juu kuna watu wanaongea na kuna watu wanavalia masuti, lakini ni watu wenye wanavalia masuti zenye wamenunua kwa maduka hapa ni wamenunua CBD, wamenunua mpaka hapa Kayole. Wajanunua kwa Oria. Nyinyi mnatembea na majini kwa mifuko zenu, kwa masuti zenu, alafu mnasema hapa nyinyi ati sasa mko mna advertise ujinga na mna advertise idiot. Asanteni.